Bismillah. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalam ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihuda wa ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa usi nafsi bitaqwallah faqad faza al-muttaqun. Qala Allahu azza wa jalla inna lilmuttaqina mafaza. Thumma a'lamu anna khayra al-kalami kalamullah wa khayra al-hadi hadi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa sharra al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'a wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fi an-nar. A'adhani Allah wa iyyakum min al-bid'i wadh-dhalalati wan-nar. Ikhwata al-amajid, baada ya kumshukuru Jalla Jalaluhu pamoja na kumtakia swala na salamu Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunaendelea na kitabu chetu cha Al-Usul Al-Thalatha, tukiendelea pale tulipokomea katika wiki iliyopita, tukiwa bado tunaendelea kutaja dalili za sampuli ya ibada ambazo kwamba tulizitaja katika jilsa zilizopita. Tulisema ya kwamba ibada ziko sampuli tofauti tofauti, na ibada maadamu imeitwa kuwa ni jina la ibada, basi ni tuifanye kama vile alivyotufundisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na tukasema wa min anwa'i ibada, katika sampuli za ibada ni kama mfano al-Islam wal-iman wal-ihsan wad-du'a wal-khawf wal-raja wat-tawakkul wal-raghba wal-rahba wal-khushu' wal-khashya wal-inaba wal-isti'ana wal-isti'adha wal-istighatha wal-dhabh والنذر وغير ذلك من أنواع العبادات, na nyinginezo zaidi ya hizo kutokamana na sampuli ya ibada. Hizi zote ni sampuli ya ibada tuliziangalia katika wiki iliyopita, na tukataja kila ibada tuliyoitaja hapa, tukataja na dalili yake, na bado tunaendelea kutaja na dalili zake. Tulikomea katika arraja na at-tawakkul. Tulikomea katika dalili ya arraja, dalilu raja, yani ya wewe kwa ni mwenye kutarajia mazuri na rehma kutoka kwa Mola wako Subhanahu wa Ta'ala. Qauluhu ta'ala, pale Allah aliposema man kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan wala yushrik biibadati rabbih ahada, yule mtu anayetaraji kukutana na Mola wake basi na atende matendo mazuri, wala asishirikishe kwa ibada ya Mola wake kwa kitu chochote. Ina maana tukasema ya kwamba yule mtu anayetaraji kukutana na rehma au kukutana na Mola wake, yoyote yule Muislamu anayetaka kukutana na Mola wake, basi afanye matendo mazuri. Na katika kufanya matendo mazuri ni kufanya ibada, na ibada kama ile asiwe ni mwenye kushirikishwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitu chochote. Na tulieleza kitafsil maana ya hii arraja katika wiki iliyopita. Kadhalika tukazungumzia dalili nyingine katika sampuli ya ibada ya tawakkul. Maana yake tulisema tawakkul vile vile ni katika ibada. Wa dalilu tawakkul qauluhu ta'ala, neno lake Allah Subhanahu wa Ta'ala aliposema wa 'ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, kwa Mwenyezi Mungu mtegemeeni ikiwa nyinyi ni waumini wa kisawasawa. Yani Allah Subhanahu wa Ta'ala peke yake ndiye anastahiki kuwa ni mwenye kutegemewa.
Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio anastahiki kuwa ni mwenye kutegemewa. Kwa hiyo kwa ibada nyingine yoyote ambayo kwamba unayoifanya au inayofanywa na ikawa anategemezwa mtu mwingine pasina Allah subhanahu wa ta'ala, ibada ile inakuwa ni yenye ni ghairu makbul, si yenye kukubalika na inaingia katika sampuli za shirki. Waman yatawakkal ala Allahi fahuwa hasbuh, asema Allah subhanahu wa ta'ala, mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah atakuwa ni mwenye kumtosheleza. Na tukasema tawakkul ala shay huwa al-i'timadu alayhi, kutegemea kitu ni kule kumtegemea, yani watawakkul ala Allah huwa al-i'timadu ala Allah ta'ala, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kifayatan wa hasban, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndio mwenye kutosheleza fi jalbil manafi'i, katika kuleta manufaa, wa daf'i almadhar, na kuzuia madhara. Wa huwa min tamami al-imani wa alamatihi, nao ni katika ukamilifu wa imani na katika alama zake. Liqaulihi ta'ala, kaneno lake Allah aliposema wa ala Allah, kwa Mwenyezi Mungu, fatawakkalu, basi mtegemeeni yeye, in kuntum mu'minin, ikiwa nyinyi ni waumini. Basi mja akiwa ni mkweli na Allah subhanahu wa ta'ala katika kumtegemea Allah, anakuwa ni mwenye kumtosheleza, kwa sababu Allah ndio aliyosema waman yatawakkal ala Allah fahuwa hasbu, yule yoyote mwenye kumtegemea Allah, naam, Allah atakuwa ni mwenye kumtosheleza yeye katika mambo yake. Yani wewe ukawa unamdepend Allah subhanahu wa ta'ala katika mambo yako yote ya kidunia na akhira, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakuwa na kutosheleza wewe. Inna Allaha balighu amrihi. Na huku kumtawakkul Allah subhanahu wa ta'ala, vile vile tukasema kuna sampuli tatu ya kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Sampuli ya kwanza ni atawakkul ala Allah, ni kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala, ambao kwamba ndio hiyo tuliyosema ni katika kukamilika kwa imani ya mtu. Yani Muislamu akawa yeye imani yake amemtegemea Allah subhanahu wa ta'ala kiukweli na kiukamilifu, wa huwa wajib. Hili ni jambo la ulazima kila Muislamu awe ni mwenye kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. La yatimu al-imanu illa bihi, haitimii imani ya mtu isipokuwa katika kumtegemea Allah subhanahu wa ta'ala. Jambo la pili katika sampuli za tawakkul ni atawakkul, tawakkulu sir, kutegemea kisiri. Kivipi? Bi an ya'tamida ala mayyit, kama mfano mtu awe anamtegemea maiti. Naam, tawakkulu sir bi an ya'tamida ala mayyit, mtu akawa ni mwenye kumtegemea maiti fi jalbi manfaa, katika yule maiti kuwa anamletea nini? Manufaa. Unaenda kuomba pale kwa maiti amekufa, iwe ni kaburini, iwe ni wapi, popote pale pa maiti, naam, ukawa ni mwenye kuleta kuitakidi kwamba yule maiti anakuwa ni mwenye kukuletea manufaa, au dafi madhara, au anakuzuia na madhara, au anakuzuia na madhara. Fahadha shirkun akbar, hii ni shirki kubwa Waislamu. Yani wewe ukawa unamtegemea maiti kuwa ndo anakupatia manufaa au anakuzuia na madhara ya kitu fulani kisije kikakupata wewe, basi ujue ikiwa itikadi yako iko sampuli hii, jua kwamba wewe unafanya shirkun akbar, liannahu la yaqa'u illa mimman ya'taqidu anna lihadha almayit tasarrufan sirriyan fil kaun, kwa sababu haezi kuitakidi isipokuwa yule mtu ambaye kwamba anaitakidi kwamba huyu maiti anakuwa ni mwenye kupeleka mambo kisirisiri. Kuna watu wanaitakidi hivyo kwamba mimi naenda kumuomba wali fulani kwa ajili huyu wali fulani, mimi yeye anakuwa ni mwenye kunipelekea mambo yangu, nikimuomba kitu basi napata. Naam, hili ni jambo la shirk akbar, wala farkan, wala hakuna tofauti baina an yakuna nabiyya, baina ya yule unayeenda kumuomba awe ni nabii au waliya au ni wali au taghutan aduwan lillahi ta'ala, Au ni taghut ambaye kwamba ni adui wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na tulisema at-taghut kullu ma ubida min dunihi wa huwa radin, maana taghut ni kila mwenye kuabudiwa asiyekuwa Allah hali ya kuwa yeye anaridhika katika ibada kama ile inayofanywa. Kadhalika sampuli ya tatu ya tawakkul ni atawakkul ala alghair, kumtegemea mtu mwingine asiyekuwa Allah, fima yatasarrafu fihi alghair, kwa kitu ambacho kwamba hakigeuziki kwa mwingine, maa shuuri biuluwi martabat, pamoja na kuhisi kwa cheo ambacho kwamba huyu mtu anacho. Mathalan ni mtu pengine awe yuko na manzila katika hii dunia au yuko na cheo katika sehemu fulani, ukawa ni mwenye kumtegemea. Wanhitati martabati almutawakkil an, na kule kuwa chini yule mwenye kumtegemea. Mimi niko chini katika jambo fulani, nikawa naenda kumfuata huyu kwa kuwa lile jambo fulani akawa yuko juu, ikawa mimi ni mwenye kumtegemea huyu. Ndio maana yake mithlu an ya'tamida alayhi fi husuli almaashi, kama mfano mimi niwe namtegemea huyu kwa ajili huyu awe ndio mwenye kunipatia mimi mambo yangu ya kimaisha. Wa nahwihi, asema fahadha naw'un min ash-shirk al-asghar, hii ni sampuli katika shirki ndogo. Naam, ikawa wewe utamtegemea binadamu mwenzako kwa kuwa yeye ndiyo atakayekupatia wewe riziki. Naam, mwenye kutoa riziki sote tunajua ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yule binadamu mwenzako kama wewe, hata kama pengine yeye amekuwa ni mwenye kukupatia wewe ile kazi, ukawa ni mwenye kuipata ile riziki, basi yeye anakuwa ni sababu. Sababu ya wewe kuipata riziki ya Allah ni kupitia mtu fulani, lakini isiwe wewe unakuwa unamtegemea yule anayekupatia sababu ambaye kwamba ametolezeshwa na Allah, ukawa ni mwenye kumtegemea yeye ukamwacha Allah subhanahu wa ta'ala. Itakuwa inaingia katika nau'un min ash-shirki al-asghar liquwwati ta'alluqi al-qalbi bihi, kwa ile nguvu ya mafungamano ya moyo wake, wal-i'timadu alayhi, na kule kutegemea. Kuna watu wanaitakidi kwamba lau mimi ingelikuwa si fulani basi ingekuwa nishakufa, lau mimi ingekuwa si fulani ningelala njaa. La, haifai kutegemea hivyo. Wewe tegemea kwamba Allah subhanahu wa ta'ala huwa ar-razzaqu dhul quwwati al-matin. Ndo hapa akasema Sheikh Al-Uthaymeen, amma law i'tamada alayhi ala annahu sabab, ama lau mtu atamtegemea yule mtu katika mathalan jambo la riziki, kwamba mimi namtegemea huyu kwa kuwa najua huyu ndio sababu ya riziki yangu kufanya nini, kupatikana. Wa anna Allah ta'ala huwa alladhi qaddara dhalika, na ujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndo amekadiria hivyo, ala yadihi, kupitia mikononi mwake. Fa inna dhalika la ba'sa bihi, hilo jambo halina ubaya. Naam, nadhani iko wazi. Ikiwa utamtegemea mtu kwamba yeye ndio anayekupatia riziki, hii ni sampuli ya shirki. Lakini ikiwa imani yako itakuwa kwamba wewe unajua kwamba huyu mtu ni sababu ya mimi kuipata ile riziki, basi hapa hakuna tatizo, na bali utakuwa imani yako iko sawa sawa. Idha kana lilmutawakkil alayhi atharun sahihun fi husulihi. Tayib, wa dalilu arraghba warahbati walkhushu'. Tulitaja pia hizi ni katika sampuli za ibada, arraghba warahba walkhushu', na tulieleza maana yake huko nyuma. Arraghba mahabbatu lusuli ila shay'il mahbub. Naam, ni kupenda kufika katika kitu ambacho kwamba ni chenye kupendekeza. Ama arrahba alkhawfu almuthmir, ni kuogopa lilharab, yani kuogopa kwa kukimbia, minal makhufi, kutokamana na kile ambacho kwamba unakuwa ni mwenye kukiogopa. Fa ya khawfu maqrunun bi'amal, nao ni hofu ambayo kwamba imeambatanishwa na amal. Kadhalika alkhushu' wa huwa dhullu, nao ni dhul, watatamunu li'azamati llahi, na kumakinika kwa utukufu wa Allah subhanahu wa ta'ala, bihaithu yastaslimu liqadaihi alkauniyi shar'i, kwa namna ambayo kwamba utasallim amri kwa kadhaa yake Allah subhanahu wa ta'ala ya Maumbile au kidunia vile ilivyo na kisheria. Na kadhalika kauluhu ta'ala, neno lake au dalili ya ar-raghba wa ar-rahba wal khushu' ni pale Allah subhanahu wa ta'ala aliposema innahum kanu yusari'una fil khairat, hao walikuwa wakienda mbio katika mambo ya khairi, wayad'unana raghaban wa rahban wa kanu lana khashi'in. Wa dalilul khashya qawluhu ta'ala fala takhshawhum wakhshawun. Kwa hiyo hii ni katika dalili ya sampuli zile tatu za tawakkul ambazo kwamba tumezitaja huko nyuma, raghba, rahba na khushu. Innahum kanu yusari'una fil khairat wa yad'unana raghaban wa rahaban wa kanu lana khashi'in. Fala takhshawhum wakhshawni, wala msiogope wao bali muniogope mimi. Wa dalilul inaba, nadhani hapa ndipo walikuwa tunafaa tuanzie leo vizuri. Wa dalilul inaba, dalili ya al-inaba. ايش maana al-inaba? Arrujuu ila Allah ta'ala bilqiyami bitaati, ni mtu kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama na taa yake. Naam, al-inaba. Wa dalilul inaba, dalili ya kurudi kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Tusema pia al-inaba ni katika sampuli ya ibada ambayo kwamba anaofaa kuabudiwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ujue tu kile unachokifanya, na ikiwa umeamua kurudi basi uwe ni mwenye kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qauluhu ta'ala, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lah, basi rudini kwake, basi ni murudi kwa Mola wenu na mujisalimishe kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Hii ndio dalili ya al-inaba, wa huwa ar-rujuu ila Allah bilqiyami bi ta'atihi wajtinabi ma'siyatihi, ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kusimama kwa taa yake na kujiepusha na maasi yake. Wa hiya qaribatun min ma'na tauba, na hii iko karibu na maana ya nini? Tauba, kwa sababu maana ya tauba vile vile nayo ni kurudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Illa annaha araqu minha, isipokuwa hii ni nyepesi kuliko ile, lima tash'uru bihi, kutokamana na vile unavyohisi, minal i'timadi ala Allah, kutokamana na kumtegemea Allah, walujui ilayhi, na kurudi kwake. Wala takunu illa lillahi ta'ala, wala haiwi isipokuwa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na dalili yake ndio tukasema wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu. Wal muradu biqawlihi ta'ala wa aslimu lahu alislamu shar'i, ni ule Uislamu kujisalimisha kisheria, ndio maana wa aslimu lahu. Wa anibu ila rabbikum, rudini kwa Mola wenu, wa aslimu lahu, mujisalimishe kwake, alislamu shar'i, Uislamu au kujisalimisha kisheria. Kujisalimisha kisheria ni vipi? Huwa alistislamu li ahkami llahi shar'iyya, ni kujisalimisha kwa hukumu za Allah subhanahu wa ta'ala za kisheria. Wadhalika anna alislama lillahi ta'ala naw'ani, kujisalimisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala iko sampuli mbili. Al-awwal islamun kauni, naam, islam al-kauni wa huwa al-istislam lihukmihi al-kauni, ni kujisalimisha kwa hukumu zake za kiulimwengu vile zilivyo. Wa hadha am, na hii iko general, yani iko kwa wote. Likulli man fi samawati wal ard, kwa kila aliyoko mbinguni na ardhini, min mu'min wa kafir, kutokamana na mu'min na kafir, wa barrin wa fajir, na mwema na muovu. La yumkinu li ahadin, haiwezekani kwa mtu an yastakbira anhu, azifanyie kibri hizi alama na ishara za Allah subhanahu wa ta'ala. Allah asema walahu aslama man fi samawati wal ardi taw'an wa karha wa ilayhi turja'un, kwake yeye, walahu, na kwake yeye Allah, aslama man fi samawati wal ardi, zimekuwa ni zenye kujisalimisha vilivyomo mbinguni na ardhini. Naam, taw'an wa karhan wa ilayhi turja'un, kwa kupenda, kwa kuchukia, na kwake yeye tutakuwa ni wenye kurejeshwa kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Athani, Islamu shar'i, tumesema alislamu lillahi ta'ala nauani, islamun kauni na ya pili inakuwa ni islamu shar'i, wa huwa alistislamu lihukmihi shar'i, ni kujisalimisha kwa Allah kwa hukumu zake za kisheria ya Kiislam. Wa hadha khasun, na hii ni special biman kama bitaatihi min ar-rusul, kwa yule aliyesimama katika kumfanyia taa yake kutokamana na mitume, wa atba'ihim biihsan, na wale wenye kuwafuata mitume kwa wema, na wale wenye kuwafuata mitume kwa wema. Wa daliluhu fil Qur'ani kathirun, wa minhu hadhihi al-ayatu allati dhakaraha al-muallifu rahimahullahu ta'ala. Hii ni dalili ya al-inaba. Tayib, wa dalilu al-isti'ana, dalil al-isti'ana. Makumbuka kule nyuma tukitaja mambo ya al-isti'ana, vile vile tukitaja mambo ya al-istighatha, vile vile tukitaja mambo ya al-isti'adha, tukumbuka sio? Naam, tuko pamoja sio? Al-isti'ana, isti'adha na istighatha, tukasema hizi pia ni katika sampuli ya ibada. Sasa hapa ataja Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab asema dalilul isti'ana. Tunaanza na dalil al-isti'ana ile ambayo kwamba tumeitaja kule nyuma, al-isti'ana min al-ibada au min anwa'i al-ibada, si ndio? Isti'ana ni katika sampuli za ibada. Dalili yake ni nini? Kauluhu ta'ala, neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana yake nini? Peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba au tunakutaka msaada. Manil murad? Manil murad huna? Allah subhanahu wa ta'ala. Unaposema iyyaka, peke yako, naam, iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, ina maana hakuna mwingine yoyote ambaye kwamba anastahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuomba msaada. Fahamana vizuri hapo. Kalima iyyaka, naam, inatumika kuonesha hii ni dhamiri ya kuwa wewe umemkusudia mtu huyu peke yake au kitu hiki peke yake. Sasa inapokuja katika Qur'ani, iyyaka na'budu, peke yako Allah tunakuabudu. Tutakuja kule mbele tuangalie wanazuoni wa lugha wanasemaje katika hii iyyaka na'budu, peke yako tunakuabudu, wa iyyaka, na peke yako tunakuomba nini? Msaada. Kwa hiyo ikiwa ibada ya hii swala anayestahiki kuabudiwa peke yake ni nani? Allah. Kwa hiyo ukimwona mtu hapa anakuja kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kisha kitoka nje ana miungu mwingine anayoenda kuwaomba na anaenda kuwaomba msaada, huyo anakuwa hajajua maana ya nini iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kwa hiyo bado anakuwa ni mushrik, hajakuwa muwahhid kisawasawa. Haiwezekani mtu awe ni muwahhid, anamuwahidisha, anampwekesha Allah katika ibada, kisha akitoka hapa anakwenda kufanya ibada zingine za kuabudu makaburi, kuabudu wafu waliokufa, kuabudu kitu ambacho kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hajatuelezea hichi kitu kama kweli chastahiki kuabudiwa, wala Mtume sallallahu alaihi wasallam hajatubainishia. Kwa hiyo hapa tunataka kuonesha kwamba al-isti'ana ni talabul auni min Allah, ni kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa talabul auni wa hiya anwa', nayo iko sampuli. Huku kutaka msaada, hii ni isti'ana tuliyokusudia hapa ni isti'ana billah, mtu kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah. Hata hapa katika hadith, wa fil hadith tukisoma idha sta'anta fasta'in billah, unapotaka msaada taka msaada kwa nani? Usiende kwa kiumbe mwingine kama wewe una matatizo yako kwa mwendea kiumbe mwenzako akutatulie, mshtakie nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye ndio mwenye kukutatulia nini matatizo yako. Ndio hapa asema wal isti'ana talabul auni, ni kutaka msaada, wa hiya anwa, nayo iko katika sampuli. Sampuli ya kwanza al isti'anatu billah, ni kutaka msaada kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa hiya al-isti'anatu al-mutadhamminatu likamali dhulli min al-'abdi li rabbih, ni msaada uliokuwa na dhamana kwa ukamilifu, kwa kukamilika kwa kule kunyenyekea mja kwa Mola wake. Wa tafwidhul amri ilayhi, na kuegemeza mambo kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Ufawidhu amri ila Allah, kawa ni mwenye kutegemeza mambo kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa i'tiqad, na kuitakidi kifayatihi, kwamba yeye Allah ndiyo mwenye kunitosheleza mimi. Wa hadhihi la takunu illa lillahi ta'ala, na hili jambo la kuombwa msaada haliwi isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, katika alisti'anatu billah. Wa daliluha qauluhu ta'ala, dalili yake ni hini hapa ambapo kwamba tunakuja Allah aliposema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Wa wajhu al-ikhtisas, asema Sheikh Muhammad Salih Al-Uthaymeen katika kulieleza hili kidogo tu mambo ya kilugha, akaingia ndani Sheikh akasema wa wajhu al-ikhtisas, na ile wajh ya kuhusishwa kwamba sampuli ya kuhusishwa kwamba Allah peke yake ndio anastahiki kuabudiwa na ndio anastahiki kuomba msaada. Anna Allah ta'ala qaddama al-ma'mul, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametanguliza al-ma'mul ambao kwamba ni hii iyyaka. Ma'mul ni nini? Tukija hapa wanasema katika kaida za kilugha hapa wasema wa kaidatu lugha allati nazala biha alquran, kaida ya kilugha au misingi ya kilugha ambayo kwamba ameteremka ndani yake Quran, kwamba anna taqdimu ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr, kwamba kutanguliza kile ambacho kwamba kimekuwa mwisho, naam, kinakuwa ni chenye kufaidisha kwamba hichi kitu ni cha kuhifadhika na al-ikhtisas ni cha kuwa cha special kwake yeye. Wa ala hadha yakunu sarfu hadha an-naw' li ghairi Allah, na juu ya hili inakuwa huku kugeuza hii ibada kwa asiyekuwa Allah shirkan mukhrijan anil milla, ni shirki inayomtoa mtu kwenye nini? Milla. Ina maana ni shirki gani hiyo? Shirkun akbar. Makumbuka nyuma tukisema washirku kismani yankasimu ila kismani, sio? Shirkun akbar wa shirkun asghar. Kuna shirki kubwa na shirki ndogo. Shirki kubwa ni ile shirki inayomtoa mtu katika nini? Uislamu. Na shirki ndogo ni shirki ambayo kwamba haimtoi mtu katika nini? Uislamu. Lakini ikiwa ni mtu mwenye kuendelea na kufanya shirki ndogo, inampelekea kuingia katika shirki nini? Kubwa mwishowe, ambayo kwamba itampelekea utoke katika nini? Uislamu wake. Sasa tukirudi katika hii kaida ya kilugha hapa Sheikh alipoileta kwamba kuna kaida inasema taqdimu ma haqquhu ta'khir yufidu al-hasr. Hii ni kaida, taqdim ma haqquhu at-ta'khir yufidu al-hasr. Qawluhu asema taqdimu ma haqquhu ta'khir, asema ni taqdimu al-ma'mul yufidu al-hasr, ay al-ma'mul alladhi amila bihi amil, ambao kwamba ameifanyia kazi yule mtendaji. Na hapa ni kama tunapojua katika lugha kuna fi'il, alafu kuna na fa'il, alafu kuna na maf'ul. Alas kadhalika fa'il huwa inakuja baada ya nini? Fi'il. Ni fi'il awalan thumma fa'il, sio? Thumma maf'ul, si ndio? Lakini sasa mara nyingine unaweza kupata kalima au si ibara ambayo kwamba inakuja kwa tukatanguliza maf'ul. Naam, hapa anasema Sheikh al-ma'mul alladhi amila bihi amil, wal ma'mul huwa al-fadla alladhi yakunu ma'mulan li fi'lin, yani maf'ulun, ambaye kwamba ni ile maf'ul iliyokuja baada ya fa'il. Kivipi? Fataqdimu al-maf'ul, asema kutanguliza maf'ul ala al-fa'il yufidu al-hasr. Fataqdimu al-maf'ul ala al-fa'il yufidu al-hasr. Na ndio hapa mfano akapiga hapa Allah subhanahu wa ta'ala aliposema iyyaka na'budu. Tukirudi huku kwetu, iyyaka, peke yako wewe Allah subhanahu wa ta'ala tunakuabudu, wa iyyaka nasta'in, na peke yako ndiyo tunakuomba msaada. Asema lianna haqqul maf'ul an yata'akhkhar, haki ya maf'uli ifai fanya nini? Icheleweshwe, sio? Wa an yakuna alfa'ila mutaqaddiman, Fa'il iwe ni yenye kufanya nini? Kutangulia, lakini ala wadhi lugha, kwa vile lugha ilivyopangilia, sio fi'il kisha fa'il kisha maf'ul. Wa idha quddima ma haqquhu at-ta'khir, tunakuja katika kaida yetu. Wa idha quddima ma haqquhu at-ta'khir, kikitangulizwa kile ambacho kwamba kilistahiki kucheleweshwa. Kuna kitu katika Qur'ani kinakuja kinatangulizwa kwa haki ambayo kwamba kilikuwa kimefanya nini? Chafaki kichelewa. Ndio hapa anasema wa idha quddima ma haqquhu ta'khir fala budda, hapana budi an yakuna li amrin maqsud, hapana budi iliyo ni jambo lenye makusudio. Wal amru al maqsud huwa al hasru, ni kule kuhifadhika. Jambo la makusudio ni kule kuhifadhika. Kivipi? Fayakunu tawakkul ala Allah, kwa mfano inakuwa kumtegemea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, mfano wa qauluhu ta'ala iyyaka na'budu, yani peke yako Allah subhanahu wa ta'ala tunakuabudu. Maana yake nini? Naam, maana yake nini? Iyyaka na'budu, yani nakhusuka wahdak, yani tumekuhusisha wewe peke yako, bil ibada. Kwa nini? Kwa ibada, wal isti'ana, na kutaka nini? Msaada. Fakaannaka takul, kama mfano wewe unasema na'buduka wala na'budu ghairak, na'buduka wala na'budu ghairak, tunakuabudu wewe peke yako wala hatumwabudu asiyekuwa wewe, yani mwingine yoyote hakuna anastahiki kuabudiwa isipokuwa wewe. Hii ndio maana ya iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Na tukitaka mazidi zaidi katika masaili ya kilugha inshallah, labda tutafaidishana nje ya maudhui zaidi inshallah, ili tusitoke katika malengo tukapoteza na wengine. Turegeni huku huku katika masala ya al-isti'ana, ambayo kwamba Allah aliposema isti'ana, tunapotaka msaada tutake msaada kwake yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kwa dalili iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, peke yako tunakuabudu na peke yako tunakuomba msaada. Kadhalika sampuli ya pili tumesema al-isti'ana anwa, si ndio? Isti'ana kwanza tukaitaja ni ya talabul aun min Allah, ni kutaka msaada kwa Allah. Isti'ana ya pili al-isti'anatu bil makhluqi, al-isti'ana bil makhluq, kutaka msaada kwa kiumbe, ala amrin yaqdiru alayhi, kwa jambo ambalo kwamba anafanya nini, analiweza. Fahadhihi ala hasabi almusta'ani alayhi, hii italingana kwa wale wenye kusaidiana au kwa yule mwenye kusaidia. Kivipi? Fa in kanat ala barri, ikiwa kusaidiana huku viumbe kwa viumbe, kusaidiana huku, fa in kanat ala barri, ikiwa kusaidiana huku ni juu ya wema, yani watu wanasaidiana kwa mambo mazuri, fahiya jaiz. Asema Sheikh, inafanya nini? Inafaa. Wa lilmusta'in mashru'atin lilmu'in, liqawlihi ta'ala, kwa neno lake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema wataawanu 'ala albirri wattaqwa, watu wasaidiane kwa mazuri na uchaji Mungu. Kwa hiyo ikiwa kusaidiana huku kwa ajili ya jambo la kheri na jambo zuri inafaa, si ndio? Inakuwa alisti'anatu bil makhluq. Tamam. Wa in kanat ala ithmin, naam,
Ni Qur'ani sasa imekuja ala bir,
ala albirri,
na hapa ala barri.
naam,
Tofauti nini ama?
tofauti ni fatha na kasra bas, lakini bimaana wahid, zote sawa.
Kwa hiyo kuweza kusema hivyo.
Hata ile hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kuonesha kwamba bar pia ni katika wema. Imekuja ile hadithi ya ule ya birrul walidain, ya ule mtu, afwan, imenitoka lafdhi yake, lakini kuna Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomtaja yule mtu ambaye kwamba ni ash'atha akhbara yamuddu yadayhi ila sama, watu waweza kumuona mtu tu hivi ni matimtimu mchovu mchovu, naam, lakini akinyanyua mikono yake la aksama ala Allahi La abar, lau aksama ala Allahi la abar, lau ataapa kwa Mwenyezi Mungu au atamuomba Mwenyezi Mungu, Allah atakuwa ni mwenye kumtakabalia maombi yake, kuthibitisha, kuonesha kwamba huyu mtu ni mwema. Na iko mifano mingi katika Qur'ani vile labda sikuiandika hapa, na pia vile vile iko katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Labda tukimalizia mwisho nitakuja kuileta ile hadithi nikiikumbuka vizuri matini yake inshallah. Lakini hapa anasema fa in kanat ala barrin fa hiya jaiza, maksudio yake ikiwa kusaidiana huku ni kwa wema. Naam, ikiwa kusaidiana huku ni kwa wema, fa hiya jaizan lilmusta'ini mashru'atin lilmu'in, kwa yule mwenye kutaka msaada kama ilivyokuwa kisheria kwa kusaidia. Liqaulihi ta'ala wataawanu ala albirri wattaqwa. Wa in kanat ala ithmin, lakini ikiwa kusaidiana huku, yani viumbe kwa viumbe, kusaidiana huku ni juu ya madhambi, fahiya haramun, ili jambo ni la haramu. Yani mimi siwezi kumsaidia mwenzangu kwa ajili ya kufanya jambo la maharamu, la kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala. Aya hii aya Allah aliposema wataawanu ala albirri wattaqwa wala taawanu ala alithmi waludwan, wala musisaidiane katika madhambi na kufanya uadui. Tuko pamoja? Taawun ala Allah. Naam. Lan tanalu albirra. Tayib, itakuwa
Tafsiri hiyo hiyo moja wema.
la makusudio ya albirra iliyokusudiwa hapa ni pepo. Mwenyezi Mungu aliposema lan tanalu albirra, hamutopata pepo, hatta tunfiqu mimma tuhibbun, na mpaka mutoe vile mlivyovipenda. Na pepo ni katika wema vile vile, na pepo ni katika wema vile vile. Wallahu a'lam. Tayib,
Wale wanatafsiri kuwa hamwezi kufikia wema, huwa ni makosa sio? Ama itakuwa ingia.
haya sasa tunaingia katika masala ya kuitafsiri Qur'an. Na hiyo inakuwa ni katika direct translation, sio kuitafsiri tu moja kwa moja, lakini pia lazima uwe makini katika kuitafsiri Qur'an.
Sawa.
Unaweza tafsiri Qur'an kilma ukikusudia jambo fulani, kumbe ushaharibu maana yake. Kwa hiyo lazima tuwe makini katika kuitafsiri Qur'an sana, tuingie ni katika kuvama, hasatan ikiwa ichukua aya waitafsiri, lazima uangalie tafsiri ya huyu shekha amesema hivi, huyu amesema hivi, ndio pia wewe unapata maalumati zaidi na zaidi kuliko kutosheka na mtu mmoja au tafsiri ya shekhe mmoja. Wallahu a'lam. Tayib, tumesema al-isti'ana talabul auni ala anwa', ni katika iko katika sampuli. Al-aunu al-isti'anatu billah tukaitaja, tumetaja ya pili al-isti'ana bil makhluq, tukasema hii inategemea hasabil musta'ani alayhi, ikiwa ni kusaidiana katika wema inafaa, wataawanu ala albirri wattaqwa, na ikiwa ni kusaidiana katika ubaya haifai, wala taawanu ala alithmi waludwan. Wa in kanat ala mubahin, naam, hii nukta alikuwa niimalize ndio tuadhini inshallah. Wa in kanat ala mubah, tunasaidiana kwa jambo ambalo kwamba ni mubah, asema fahiya jaizatun lilmusta'ini walmu'ini, kwa yule mwenye kusaidia na mwenye kusaidiwa. Lakini almu'in kad yuthabu, yule mwenye kusaidiwa huenda hakika atapata thawabu ala dhalika, juu ya hilo, thawaba alihsani ila alghair, kuwafanyia thawabu ya wema watu wengine. Wa min thamma, na kutoka hapo, takunu fi haqqihi mashru'a, inakuwa katika haki yake kama ilivyo katika sheria, liqaulihi ta'ala wa ahsinu, fanyeni wema, inna Allaha yuhibbul muhsinin, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda wenye kufanya wema. Kabla tumalizie sampuli ya tatu na ya nne ya al-isti'ana, tuadhini inshallah.
Allahu akbar, Allahu akbar.
أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
Naam. Bismillah. Katika sampuli ya tatu ya al-isti'ana, tumesema al-isti'anatu billah, na ya pili tukataja ni al-isti'anatu bil makhluqi ala amrin yaqdiru alayhi, kwa jambo ambalo kwamba analoliweza. Tukasema hii inategemea, ikiwa ni katika mambo ya kheri na mazuri, basi watu wanafaa wasaidiane, lakini ikiwa ni katika mambo mabaya, watu hawafai kusaidiana. Hata kama mimi nina uwezo wa kufanya uovu ule, sifai kusaidia mwingine aendeleze uovu kama ule. Lakini ikiwa ni mambo mazuri na wema, na uwezo wa kusaidia, nafaa nifanye nini? Nisaidie. Kadhalika ya tatu katika min anwa'i al-isti'ana, al-isti'ana bi makhluqin hayyin. Sikiza makini hapa, kutaka msaada kwa kiumbe aliyokuwa hai, hadhirin ghairi qadirin, yuko present. Naam, yuko present, yuko hapa, tuko pamoja, lakini ghairu qadir, hana uwezo, maskini hana uwezo. Yani kama vipi? Mfano asema shekhe, fahadhihi laghwun, huu ni upuzi. Kivipi? La ta'ila tahtaha, mithl, mfano an yasta'ina bi shakhsin dha'if, mtu kweli yuko hapo, lakini mimi na nguvu zangu nataka msaada kwa mtu ambaye kwamba ni dhaifu. Naam, ala himli shay'in thaqil, juu ya kubeba kitu kizito. Mimi pengine nina nguvu na uwezo wa kukibeba kile kitu, lakini namtaka huyu maskini ambaye kwamba ni dhaifu, nataka msaada kwake yeye. Asema shekhe, hadha lahu fahadhi lahu, ili jambo la kiupuzi, haiwezekani, haingii akilini. Wewe mwenye nguvu uache kubeba kitu kizito, umwambie yule asiokuwa na nguvu akibebe yeye. Ikiwa wewe umeshindwa, yeye ataweza? Hawezi. Kwa hiyo hichi ni kitu ambacho kwamba hakiwezekani. Al-isti'ana ar-rabi'a, al-isti'anatu bil amwati mutlaqan, watu kutaka msaada kwa walokufa kabisa, au bil ahya, au kwa waliokuwa hai. Watu kutaka msaada kwa waliokufa, au bil ahya, au kwa waliokuwa hai, ala amrin ghaibin, kwa jambo ambalo kwamba ni la ghaib, la yaqdiruna ala mubasharati, hawawezi kabisa, yani hawawezi kukutana naye live yule mtu. Pengine mtu yuko hai, lakini ukataka msaada, mathalan ukasikia ya wali fulani, wali fulani yuko Yaman huko, ama yuko Mombasa au yuko Nairobi, wewe uko Malindi huko, ukawa unataka msaada kupitia yeye, yuko hai hajakufa. Asema shekhe, fahadha shirkun, ili jambo la shirki, liannahu la yakau, kwa sababu isti'ana haitokei illa min shakhsin Isipokuwa kwa mtu ya'takidu anna lihaulai tasarrufan khafiyan fil kaun, kwamba hawa wanaotaka msaada waliokufa al-amwat na kadhalika wale waliokuwa mbali ni wanaweza kupeleka mambo katika ulimwengu. Na mtu ashakufa lakini ukamtaka yeye akupatie wewe mtoto. Naam, ama mtu ashakufa ukamtaka yeye akutatulie wewe matatizo yako, ukamuomba yeye ili Allah akutatulie matatizo yako. Hiyo umetaka msaada kwake yeye, ambao kwamba ni msaada usiofaa kisheria. Na yule mtu mwenye kuitakidi isti'ana au sampuli kama hii ya isti'ana anakuwa anaingia katika shirki. Kadhalika wa dalilu isti'adha, dalili ya kutaka kujilinda na Allah subhanahu. Kuna alkhamis hapo katika sharh, sio? Tayib, alkhamisu katika alisti'anatu alkhamis asema alisti'anatu bil a'mal, ni kutaka msaada kwa matendo, wal ahwali almahbubati ila Allah ta'ala, na hali zenye kupendekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa hadhihi mashru'atin bi amri Allah ta'ala, na hili jambo liko kwa kisheria kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, fi qawlihi, aliposema ista'inu bisabri was-sala. Sumona ni al-a'malu al-mahbuba, sala ni amal, sio? As-sabr pia ni amal. Ista'inu bisabri was-sala, takeni msaada. Naam, takeni msaada kwa kufanya nini? Kwa kusubiri kwanza. Naam, na kutaka msaada kwenye nini? Kwenye swala. Waqad istadalla al-muallif rahimahullah, na vile vile muallif amestadili Allah mrahamu lin-naw'i al-awwal, katika sampuli ya kwanza, biqaulihi ta'ala iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wa qawlihi sallallahu alayhi wasallam idha ista'anta fasta'in billah, mnapotaka msaada takeni msaada kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo al-khamisu, sampuli ya tano al-isti'ana ni kutaka msaada kwa matendo yaliyokuwa mazuri na hali zilizokuwa mzuri kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na hili jambo liko kisheria kwa amri yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala aliposema istainu bisabri wassala, takeni msaada kwa subra, kwa kusubiri na kuswali. Nadhani wa fi hadha kifaya, tutakomea hapa. Dalilul isti'adha wa dalilul istighatha tutakuja kuendelea katika wiki linalokuja. Nilikuwa natarajia hii isti'adha na istighatha pia nitaimaliza leo, lakini kulingana na wakati wacha tukome hapa insha Allah taala. Na wiki inayofuata tutakuja tuelezane vizuri masala ya isti'adha na al-istighatha insha Allah taala.
Swali
Naam.